Warahmatullah.
Waalaikum salam.
Okay, hivi sasa ni jioni, yani maghrib. Ilikuwa na wewe dada umekuja, husband amekuleta. Hii ni clip fupi tu kwa sababu memory yangu kidogo imebaki kidogo. Kwa hivyo nitajaribu kueleza kwa haraka, utueleze kwa haraka haraka. Ulikuja ulikuwa na shida gani mama?
Nilikuja na shida ya kizazi.
Inua sauti kidogo.
Nilikuja na shida ya kizazi.
Naam.
Nilioleka miaka 8 iliyopita.
Naam.
Lakini nilisumbuka, nilitembea nikatembea. Dawa nilikunywa nikanywa.
Naam.
Lakini ni juzi tu tukapata habari za dokta Na tumekuja kwake.
Naam.
Hatujamaliza hata wiki 2 na mafanikio tumeanza kuona.
Naam. Ilikuwa kizazi kina nini?
Kizazi kilikuwa kimeshuka.
Naam.
Na dokta amenisaidia kimerudi mahali pake.
Hasa ulikuwa ukiumwa na nini na nini katika mwili?
Figo na hapo chini ya kizazi kilikuwa kinauma, kichwa, mgongo, nikitembea saa nyingine na nasikia kisunzi.
Naam.
Lakini shida zote hizo kwa saizi nashukuru Mungu.
Sasa unakwenda hospitali na madawa ina ngapi umefanya?
Siwezi kusema ni dawa ina ngapi kwa sababu nimekunywa nyingi.
Aha.
Nyingi sana.
Alafu naambia una nini katika hayo matibabu uliyokwenda?
Matibabu ya hospitali.
Kote, naam, kote kote.
Niliambiwa ni uchafu. Na kila mtu akitoa ukienda kwa mwingine bado ni uchafu.
Aha.
Hata ukitibiwa tena ukifika kwa mwingine bado ni uchafu.
Naam.
Hauishi uchafu.
Naam. Kwa muda gani kwenda hospitali?
Sasa hii miaka 8 sasa.
Allahu Akbar. Ulipokuja kwangu hii tiba ya ngapi?
Ya 3.
Haya, kwa ndani ya siku ngapi?
Siku 15.
Naam, mara 3 na kutibu ndani ya wiki 2. Ah, wajisikiaje? Waumwa popote?
Sasa hii siumwi na popote.
Kwa hivyo miaka 9 unaumwa?
Naam.
Na kuja kutibu kwa ndani ya wiki moja, wiki 2 yani. Allah, kwa mara 3 tu.
Naam.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hakika? Hebu tumsikie mume wako asemaje. Naam.
Naam, Sheikh.
Wewe ndio wife, husband wa Naam, sikiza kiti kidogo uko mbali.
Naam.
Naam, hebu tuelezee wife, habari ya wife.
Bismillah. Wallahi tumeteseka.
Naam.
Tumeteseka. Nimemuoa mwaka 2007.
Naam.
Mpaka wa leo hatujapata mtoto. Na tumezunguka mahospitali mpaka kwa waganga tumefika wallahi.
Mzunguka kote huko mpaka waganga kwenda kufanya nini?
Mpaka kwa waganga kutafuta tiba tu ili tupate mtoto, lakini wallahi.
Sasa tiba ni mtoto tu, na hii masala kizazi kushuka na kuumwa na kichwa na nini yote je?
Hayo yote hayo tulikuwa tunatafuta kwa sababu lengo kubwa kabisa ni kupata mtoto.
Naam.
Kumbe mtoto mwenyewe alikuwa hawezi patikana kwa sababu kizazi kilikuwa kimeshuka.
Naam.
Na hao madaktari hawakujua hiyo.
Aha.
Hawakujua kama kizazi kimeshuka wala nini.
Naam.
Madawa tu alitupatia, amekunywa madawa mpaka huu mwili wake sasa naona madawa tupu.
Sana.
Lakini wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tulisikia, nilipata namba ya Dr.
Naam.
Nairobi wakati kulikuwa na ijtimai.
Naam.
Na wallahi Naam.
Nairobi kulikuwa na ijtimai. Naam.
Niliongea na Dr. kwa WhatsApp mpaka saa hizi niko na Dr. hapa.
Naam.
Tumetibiwa leo wiki ya pili.
Naam.
Yaani tiba ilienda mara 3.
Naam.
Kuja mara ya kwanza, tukaja mara ya pili na leo mara ya 3.
Naam.
Alhamdulillah, wallahi nashukuru. Mke wangu anasema saa hizi zile shida zote ambazo alikuwa akisikia wallahi hazisikii tena.
Asikii tena?
Asikii tena wallahi. Alhamdulillah.
Mashallah. Na ulizungumzia habari ya pete, hebu tuelezee habari yake ili watu wapate kufaidika.
Wakati tulikuwa tunahangaika sasa kutafuta hii tiba.
Naam.
Tuliambiwa ako na mashetani, sijui ako na nini kwa mwili, sijui mpaka nunuliwe pete ndio avalishwe pete, ndio mashetani ndio ya sijui tuseme kustawishwa yani kwa mwili wake.
Naam.
Lakini wallahi huo watu walikuwa uzushi.
Naam.
Nilinunua pete.
Naam. Ziko wapi pete?
Kitu. Pete ndio hizi. Pete mbili.
Pete mbili.
Very expensive.
Geuze tuone kwa kichwa yake.
Maji ya bahari sijui.
Maji ya bahari. Na nini?
Maji ya bahari.
Dada asemaje hapo?
Hizo pete nilipewa nikaambiwa ni za mashetani ya mwilini, ni ya ukoo. Sasa hizo pete
mashetani ya mwilini ya ukoo.
Sasa hizo pete ni za kuwa walikuwa waoneshwa kama hawakudharauliwa, kwa hiyo wanifungulie njia nipate mtoto.
Aha. Na yale maumivu yote uliokuwa nayo je?
Sasa hayo maumivu yaliambiwa pia yatatoka na hizo pete, na pete nilivaa na maumivu bado nilikuwa nahangaika nayo.
Umevaa pete na maumivu yako vile vile.
Yako vile vile.
Ulipokuja kwangu na kutibu bila dawa kwa hijama inkuaje?
Sisikii maumivu yoyote.
Kwa hivyo hii masala pete usemaje sasa, uko tayari kuzitupa?
Pete labda mvae ufahari tu sasa. Venye zilinunuliwa na mume wangu na pesa nyingi, mvae tu show.
Lakini nisiweke kuwa ni za mashetani ama ni za nini.
Wasemaje Habibi?
Haisaidii, pete hazisaidii.
Hazisaidii.
Hazisaidii kabisa. Hazikusaidia na sioni zikisaidia. Na hazisaidii mtu mwingine yoyote.
Haya, asante bosi, asante.